Give it up for Sleepy David.
Karibu KICC. Give me your hand, give me your hand, give me your hand. Bounce, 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 bounce. All right, all right, all right, all right, all right. What's up, KICC? I didn't hear you, I didn't hear you. What's up, KICC? Ladies, do I look good tonight? Thank you so much. Wanaume, suti si ya Muthurwa, ni ya Sajes. And I'm so happy. You guys looking absolutely amazing. Tuko mpaka na kamuzungu hapa Jambo. Karibu Kenya. Chunga usikutane na Akothee. Anapenda hiyo rangi sana. Guys, what is the problem of you guys thinking that nafanana na Ben Githae? Nafanana na Ben Githae? Mimi nimekaranga mpaka nywele nifanane na Justin Bieber. Alafu mnanirudisha kwa hapo hapo kwa wapi dulu? Mshaisikia nimesema wapi dulu? Webe webe ni ure ure. But you know, when I was in school, do you guys remember Do, re, mi, fa, sol, la, do, ti, la? Kama unakumbuka hiyo, unafaa kuwa na watoto tatu na mmoja kwa class 7. First born class 7. Na mama akuwe mmoja. You know, do, re, mi, fa. That is international music. That is international standards. Inaitwa do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. 8. 8 bars. DJ Styles can confirm. 8 bars. That's why wimbo ya America enye hata i make sense iko na 8 bars. Yeah? The thing goes krrrr, pa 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 8 8 8 nane nane. Now, wacha tujaribu ya Timmy Tdat. Sijui nikuite buchari vile una nyama 18. Toa hiyo, toa hiyo drop out. What is, you know, hata Ben Githae, that is why he campaigned for the president. Kwa sababu yake imefikisha 8 bars. Eh? Dani, Dani, Dani to the State House. 8. 8. 8. Hata wimbo ya NASA. That is why Baba used it. Kwa sababu NASA, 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 ai, NASA.
DJ
8 bars. You know. Anyway, nimeona kuna watu wako hot in love. See you Chris. Watu wako kwa mapenzi wamedate 2 years, wanacheka mpaka wanalaliana. Watu wamekaa 20 years in marriage, mzee yako hapa, mama yako huko nyuma. Wanakutana kwa laini ya pombe, hata hawajaambiana wako hapa. Guy, ulikuwa unakuja shashi? Eh? Eh? Mpaka bibi yake yako hapo. Baba Joro, kwani ulikuwa unakuja shashi na huko unaniambia? Hey! Tulipatana nikiwa na kitambulisho. Sisi wote ni watu wazima. Hiyo utoto uko naye, hii ni stress unanipea, nimekuja kutoa hapa. Wako hapa, wako hapa, they are here. You know, mpaka wako hapo. Eh? Unapata mpaka ashanunua ka drink. Eh? Na wife wake anampata, Kai, Baba Joro, umebeba bia na wine. Hiyo inamaanisha hauko peke yako. Ama unataka kuniambia hiyo ni chesa? Kai, usiniambie umenunulia Slay Queen pombe na hatuna sabuni kwa nyumba. We! Kicheko ndio sabuni ya roho. Wacha nioshwe. You know, but you know guys, married people know this. Married people, do you have married people? Married people fanya ai! Single people make some noise. Now, this Is to my single people. Kuna kitu inaitwa usipate mimba kabla hujapitia ile kitu inaitwa courtship. Say courtship. Now, for those who don't know, courtship is that period when you need to know if you are boarding or I'm not boarding. It is that time. Hiyo ndio time ya kujua I'm not boarding, I'm not going anywhere. Kama mtu anangorota kama umoina, mtu anangorota mpaka anajiamusha. Hey. Alafu anakuja anakuambia, "Will you marry me?" I'm not boarding. I'm not boarding. I do not know. I don't know anybody who ngorotas. I'm not boarding. Now, ladies, kama ako na pattern na mujeoana, simu iko na pattern and you're not married, tell them that I'm not boarding. But let me tell you, the number one cause of divorce in the whole world is hacking. Hacking. Na ni wanawake wanafanya hiyo, ladies. Hii password. Do you know it takes a normal person 3 days to cram your password? But it takes a lady 3 hours, 48 minutes and 36 seconds ashaona. It takes a determined slay queen 3 glasses. You have been hacked. How do you know you've been hacked? Ukianza kuuliza kitu alafu unapatiwa attitude, you've been hacked. Iko wapi ile socks ya red? Si uziweke password hata hizo zisipotee. Ziwekee pattern. You've been hacked. Eh? I'm not lying to you. And we are celebrating Easter. How many of you believe that you're going to heaven? Hallelujah. If you believe you're going to heaven, turn to your neighbor, tell your neighbor, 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 tupatane mbinguni. You know, Kenyans will be Kenyans even in heaven. Kwanza nangojea kuona Wameru mbinguni. Wameru vile wanapendana, watakuwa tu hapo wanatembea pamoja, wanataka eh? Kebalie, angalia huyu bwana. Eh, pioneer mbamba yao Nebukadneza bwana. Eh, miaka 7 hapa tu. Bila njugu bila biginji hapa tu. Hey, Nebukadneza bwana. Hey, mwanzilishi mwenyewe. Sasa hii area unaweza tuonesha matawi takatifu? You know, and let me tell you, kwanza maslay queen. Guy, mimi nangojea kuona maslay queen. Madem wa Kenya, heaven, wako hapo wanatembea amekutana na guy, Milly, cheki Solomon. Solo. Wisdom nayo. You know, the other person that I'm waiting to see in heaven. Unajua, but I'm not lying to you guys. Ile kazi unafanya hapa ndio utakuwa unafanya tu mbinguni. Ni vile utakuwa umeokoka. Hata ama bouncer wako hapa mzito, utakuwa bouncer. Ni vile tu ni bouncer ameokoka. Nasema tusonge nyuma, amen. Songa nyuma, amen. Tunavurugana, haleluya. Wacha ngori buda, amen. Haya, hiyo line ya maziwa ikwe straight. Shiti toka kwa line. Huwezi kunywa maziwa glasi 4. Shiti huwezi kunywa maziwa glasi 4 na masherubi hawajaonja kitu. I can't wait, I can't wait. I can't wait, I can't wait. I can't wait.